Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma wa rushda ya arhamar rahimin. Amma ba'd, leo tunaanza sura ya Al-Kawthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura fupi. Sura hii ya Makka, imeteremka Makka. Aya zake ni tatu, lakini mna mengi ndani ya aya tatu hizi, mna mambo makubwa ndani yake. Sura hii imeshuka Maka, na katika sura fupi kama wenziwe sura za Juzu Amma, bali sura hii aya zake tatu na ni fupi kuliko aya tatu nyingine ya Surati Nasr. Hii ni aya tatu, lakini pia idha jaa nasrullahi wal fath ni aya tatu pia, isipokuwa Surati Nasr ina maneno mengi zaidi. Hii aya zake fupi zaidi na maneno yake idadi ndogo. Lakini ukitizama msahafu mzima toka sura ndefu ndefu kuna Al-Baqara na Al-Imran na Nisa mpaka zinaishia katika aya za aya ndogo ndogo. Surati Al-Fil, Surati Al-Fil, Fil tembo mkubwa kuliko Baqara. Baqara mdogo ng'ombe kuliko tembo lakini sura yenyewe ni fupi. Lakini ukitizama Surati Al - Kawthar aya tatu na mwenzio aya tatu Surati Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mbili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, aya tatu. Na nyinginezo ndogo kuliko Nasr kama qul Allahu sura aya nne, lakini fupi. Lakini qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad na ya nne wa lam yakul lahu kufuwan ahad, au al-asr pia aya nne. Hizi katika sura ndogo ndogo, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amepanga Qur'ani nzima yenye sura ndefu na hasa zilizoshuka Madina na sura fupi kabisa, na ndani yake anamchallenge yule aliyosema anaweza kuleta kitabu hiki, anaweza kuleta kama hichi, lete japo msafu kama huu, sababu lete sura 10, lete basi hata sura moja. Wanashindwa. To Mwenyezi Mungu ana challenge katika sura Isra, anasema nini? Qul, sema ya Muhammad, waambie, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Naam. Mwenyezi Mungu anasema waambie Muhammad, wajikusanye insi wao na jini wao, binadamu na majini pamoja, alafu wapange, wajaribu kutengeneza, ala an yatu, walete bimithli hadha alqurani, walete mfano wa Qurani hii. La yatuna bimithlihi. Challenge hii mpaka siku ya Kiyama hawatoweza kabisa kuleta mfano wake, hata wakishirikiana, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Wafanye kazi kwa pamoja, wafanye maconference ya kila aina, mikutano ya kila aina, wapange kila wanavyotaka kupanga, hawezi kuleta. Na wataleta wapi? Na kuna hikma top kabisa ya hali ya juu, kuna ilmu ya hali ya juu kabisa, kuna ilmu alghaib asiyejua kiumbe chochote ila mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hatia katika mambo ya ghaibiyati yaliyotajwa. Anaweza kuichambua pepo imekaa vipi au moto umekaa vipi? Hawezi. Au kuelezea habari za binadamu zote.
Au kuelezea ulimwengu uliokuwa nje ya mbingu hii au mbingu zilizopita huko nyingine? Nani atajua? Hakuna kiumbe abadan. Kwa hivyo hawezi kuleta yaliyotajwa humu, ni maneno ya kiungu, kalamullah. Kwa hivyo hawezi kabisa, naam, hawezi kuleta. Naam. Na ukitizama sura hii kuna tanasub, inanasibiana na sura iliyopita katika baadhi ya mambo. Tukitizama sura iliyopita, araaita alladhi yukadhibu biddin, mnamwona huyo anayekanusha siku ya jazaa na siku ya malipo, akasema fadhalika alladhi yad'u alyatim, anasukuma na kuwafukuza mayatima, wala yahudhu ala taami almiskin, wala hajihimizi katika kulisha maskini. Alafu akataja mambo mawili, ubakhili na nini tena, wala yahudhu ala taami almiskin fawailun lilmusallin, wala hawasali. Kusali kwao ni kuondoa njiani tu. Wale wao wanasali, lakini alladhina hum an salatihim sahun, wanazipuuza sala zao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama wanasimama kwa uvivu kabisa, hawamtaji Mwenyezi Mungu kidogo kidogo, basi yurauna nnas, wanafanya ria tu na kujionyesha. Ndio akasema alladhina hum yuraun, sala zao wasali ovyo ovyo kwa puzi, sala zao na ibada zao ria, yuraun. Na hata wayamnauna almaun, wayamnauna almaun, na huku wanazuia misaada sifike. Sasa ukizama baina ya sura mbili hizi, hapa amesema inna atainaka alkauthar, hakika sisi tumekupa wewe kauthar. Na kauthar khairun kathir, kathir kauthar, khairi nyingi sana tumekupa. Inna atainaka alkauthar. Kwa hivyo ikiwa aya za kule mambo mane yaliyotaja, ya mwanzo albukhl, sisi tumekupa kauthar, khairi kathir nyingi. Kwa hivyo ukitazama yaliyotajwa katika sura iliyopita, haya ni kinyume yake. Mambo mane yaliyotajwa kule, tazama na mambo mane yaliyotajwa hapa. Kule kuna ubakhili, hapa kuna kauthar. Inna atainaka, na ataa rabbani, ataa hii ni ya Mola. Atainaka, hakika sisi, atainaka sio ataituka, atainaka, nuni inakuwepo, nuni al-azama ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, sisi tuliokupa, kuonesha uwezo wa kila aina, uwezo wa ukamilifu kabisa. Atainaka. Na kuna neno atainaka, atainaka na atainaka. Atainaka ni mambo madogo madogo, lakini ataa mali ato ile inakuja nini? Atainaka, tumekupa, tumekupa kauthar. Jambo la pili kataja nini? Iko sisi tumekupa mingi kauthar. La mwanzo hili tumekupa ya Muhammad al-Kathir, kwa hivyo usiogope. Fala takhsha min dhil arshi iqlala, fala takhsha min dhil arshi iqlala, usiogope kama itapungua ya Mwenyezi Mungu hataki kupa vipi. Kuna wingi tu, in abundance wanasema wazungu, wingi. La takhsha min dhil arshi, kutoka kwa mwenye sahibul arshi, mwenyewe Mwenyezi Mungu. Usitegemee kwamba atakupa qalil au kwamba atapungukiwa. Iqlala hakuna kwa Mwenyezi Mungu, kuna kathra, kauthar. Na mfumo wa kauthar ni mubalagha katika alkathir. Alkauthar fiili yake fawal, ziko nyinginezo faul, fa'il, faal, mif'al, lakini moja katika mubalagha wingi kuonesha natumia fawal. Kama nyingine kuna kama tunaposema fuala, humaza, lumaza, mifumo chungu zima ya nini Ilitumika, lakini hapa Kauthar ndio mara ya kwanza katika msahafu mzima kutumika neno Kauthar. Kathiri imetajwa sana, lakini Kauthar iko peke yake. Wanhar, inhar pia peke yake, abtar peke yake. Maneno mane yaliyotajwa hapa, shani aka pia iko shanaan, lakini sio shani aka, mfumo wake mara moja moja. Sura ndogo aya tatu, lakini mna maneno mane hayajatumika ila hapa tu. Ndio kwa maana ukaambua katika kila sura kuna maneno maalum, ndo ID yake, identity yake ya kujulikana sura hii. Ukisema tu Kauthar basi anakuwa unajua mtu anasema inna a'tainaka al-Kauthar. Kwa hivyo ukitazama mambo mane yaliyotajwa katika surati Al-Maun, al-bukhl, hawalishi la maskini wala mafakiri. Hapa naambia tumekupa kingi, inna a'tainaka al-Kauthar, fa basi fasalli lirabbika. Kule fawailu lilmusallin, alladhina hum an salatihim sahun, wanaparaganya paraganya tu, hawasali ila wanafiki hawa, ila kwa nini? Kwa kujionyesha tu, hawategemei kwa Mwenyezi Mungu, hawasali kwa ajili ya Mola wao. Na hapa imetaja kinyume chake, wao mabakhili, hapa Kauthar, kule wasali an salatihim sahun, hapa fasalli lirabbika, kwa ajili ya Mola wako bila ria. Ukisali usali min ajili rabbika, Mola wako mlezi ya Muhammad. Kwa hivyo sala yenye khushu, sala yenye hofu, yenye maqasid ya khair, sala ambayo unategemea thawabu min Allah, fasalli rabbika. Kwa hivyo alladhina hum yurauna, wenye kufanya ria, hapa hakuna ria lirabbika. Wayamnauna almaun, wanazuia hata misaada wataki kutoa. La, wanhar, chinja utoe ugawa. Ndio walosema kwamba hizi ni aya ambazo zimeshuka kusema fasalli lirabbika salat al-Eid, salat al-adha, na pale wanhar kuchinja, ile kuchinja sikukuu kubwa. Kwa hivyo hii ni sunna iliyokuwa na nguvu sana, bali ni wajibu kwa kila mwenye uwezo kuchinja. Wanhar, fasalli lirabbika wanhar, wanhar peke yake. Kwa nini sio fasalli wanhar lirabbika? Si zote mbili maamrisha kusali na kuchinja. Kwa nini isije fasalli wanhar lirabbika? Yani kama kwamba umefanya umedogosha sala ukaichanganya nahr, ni kitendo cha kupita mara moja. Sala ndio kitu muhimu anachohesabiwa mtu cha mwanzo katika hisabu sala. In sulihat, idha sulihat sala, ikawa sala yako sahihi 100%, mambo yote mengine yanatengenea. Kwa hivyo la alitaka ile sala peke yake iwe lirabbika. Wanhar manake wanhar lahu, wanhar lirabbika, lakini hii rabbika itatumika baadaye baada ya wanhar, maana ipo pale pale bila kutajwa. Fasalli rabbika wanhar, taban lirabbika, lakini ili ipa umuhimu ile sala peke yake, fasalli rabbika, halafu kisha wanhar lirabbika, wanhar lahu, wanhar natosha. Mara nyingi unapokuwa hutaji lile neno kwa ism ya pili, noun ya pili inakuja, basi sifa zake zinakuwa zinatosha kwa ile iliyotangulia, inatosha. Kwa hivyo hapa ikiwa wale yamnauna wanazuia, la wewe inhar, gawa, chinja, gawa. Ukitazama hii kinyume kabisa na yale yaliyotajwa katika Al-Maun, fasalli rabbika wanhar. Na ukitizama hapa hii sura, inna shaniaka huwa al-abtar, shaniaka huyo mwenye kukubughudh, inna shaniaka, hakika yule ambaye anayekuchukia, huwa ni yeye al-abtar. Wal-abtar aliye mpungufu, al-abtar aliye mpungufu. Lakini sasa tukitizama, kabla hatujaenda katika sababu ya kushuka aya hii, Al-Kawthar, wamesema mengi kuhusu Al-Kawthar, mengi sana yametajwa. Waliosema Al-Kawthar bimaana al-azama, utukufu. Wakasema Al-Kawthar bimaana al-Islam, tumekupa Uislamu ya Muhammad. Inna atainaka, hakika sisi tumekupa nini? Al-Kawthar bimaana al-Quran. Na wakasema pia tumekupa Al-Kawthar bimaana nubuwa, tumekupa utume. Wakasema katika mufassirin kwa kutaja kwamba Al-Kawthar ni kathrati al-umma, umma wako mkubwa mpaka siku ya Kiyama. Na yote yanaingia katika maana Al-Kawthar, wingi wa kathir, khairun kathir. Na wakasema tumekupa Al-Kawthar nurul qalb. Wakasema tumekupa Al-Kawthar shafaa siku ya Kiyama. Na wakasema kwa hadithi nyingi zenye uzito zaidi kwamba ni nahr fil janna na hudh fil janna. Tutaelezea, lakini kwanza tutazame kwanza Al-Kawthar al-khair al-kathir. Ikiwa kusudio ni hudh kwa hadithi sahihi zilizotolewa na Imam Bukhari na wengineo, ni hudh fil janna. Mwenyezi Mungu atampa hudh an-nahar fi janna, na hodhi hii kama alivyosema kwamba al-hudh hii an-nahar fi janna, akasema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahrun a'tanihi rabbi, ni mto amenipa Mola wangu mlezi. Na nahrun a'tanihi rabbi fil janna, peponi, alayhi khairun kathir, kwenye mto huu mna khairi nyingi sana. Al-Kawthar. Akasema taridu alayhi ummati yawm al-qiyama, watakuja kunywa umma wangu siku ya Kiyama katika Kauthar. Aniyatuhu adadul kawakib, vyombo vyake vya kunyia, viglasi zake na vikombe vyake, na aniyatuhu wingi wake kama adadul kawakib. Unaona nyota zilizokuwa nyingi huko, sayari zilizokuwa nyingi, basi idadi yake sasa. Halafu akasema, na kuna wengine wanataka kuja kunywa, yukhtalaju alabdu minhu, anafukuzwa, anaondoshwa mja kutokana na maji asinywe. Fayaqulu, atasema Mtume saa sallam, ya Rabbi innahu min ummati, huyu katika umma wangu. Fayuqalu, patasemwa ambiwe, innaka la tadri ma ahdathu ba'da dhalik, hakika hujui wewe waliofanya na kutia mambo mapya baada hapo. Kwa hivyo ni mto. Au kwa hadithi nyingine akasema katika hadithi ya Imam Ahmad na Imam Bukhari wamesema, dakhaltu jannata, nimeingia peponi, fa idha ana binahrin, hapo nikajishtukia nipo mbele ya mto, hafatah, kingo zake ukingoni, hafatahu khiyamu lulu, na mahema ya lulu yanavong'ara. Anasema khiyamu lulu, alafu inatoa misk adhfar, yani tayib raiha, harufu yake nzuri Na hiyo pia katika dalili ya hadithi ambazo kusema kwamba Al-Kawthar ni nahar fi janna. Lakini ikiwa Al-Kawthar bimaana al-ashya kathir, mambo mengi sana ya kheri, na ukitizama ukitembea katika Qur'ani na ilivyokuwa hii ni katika sura za mwisho tena za kumalizia, Tumekupa Kauthar. Tizama, tembea katika msahafu mzima utizame Kauthar, khairun kathiri zilizokuwemo ndani yake. Utaona katika khairi chungu zima. La mwanzo kwa hiyo ni hodhi iliyotajwa, hodhi au nahari, mto peponi. Ukitembea atainaka Kauthar, yepi hayo ya Rab? Tembea katika Qurani, tafuta, utaona katika sura kadha kadha imetaja wala sawfa yutika rabbuka fatarda, imetajwa alam nashrah laka sadrak, atakupa uridhike, hajakupanua kifua chako, wadhana anka wizrak, akakupunguzia uzito wote, warafana laka dhikrak, tumetaja jina lako, tumelinua utajo wako, tumejalia nyumba yako unokaa, mji wako pahala pa amani, watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Tumekuelimisha mambo ulikuwa hujui, pamoja na watu wako kawaelimisha, allama alinsana ma lam ya'lam. Tumekupa Quran Lailatul Qadr khairu min alf shahr, amali zake tukufu. Tumekupa katika Surat al-Bayina, tumejalia umma wako wote khairul bariya, walikuwa wema kabisa, kwamba tutakuhesabia kila chako hata kidogo hutopunjwa, mithqala dharratin ya khairan utaiona tu. Katika Qurani ukienda Kauthar zitafute chungu zima, utachoka mwenyewe. Inna fatahna laka fathan mubina, tumekupa ushindi, tumekupa maghfira, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yaliyopita na yajayo, unatembea wewe huna dhambi kabisa, na akakutimizia neema, wayutima neematahu alaika, akakupa hidaya, wayahdiaka sirata mustaqima. Ukitizama neema, Mwenyezi Mungu ndiye amekutoa neema, au sivyo? Lakini Mwenyezi Mungu kamjalia katika mambo aliyompa kwamba nawe pia unaneemesha ya Muhammad. Sifa za Mwenyezi Mungu naye kapewa kwa kauli Zaid ibn Haritha alipokuwa ana yuko kwake mtumishi wake, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka ya Muhammad wakati ukimwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumpa Uislamu, kwa kumjalia ni mtumishi wako wewe Muhammad, ile kupata pahala kaka mwenyewe kipenzi chake mtume sasa. Idh taqulu, wakati kumbuka ulikuwa unamwambia yule Zaid ibn Haritha, lilladhi an'ama Allahu alayhi. Kwanza neema Mwenyezi Mungu amemneemesha na hii sifa Mwenyezi Mungu, lakini na wewe pia umemneemesha Muhammad, wa an'amta alayhi, yani kutajwa kwamba wewe umemneemesha yeye ni katika sifa za Mwenyezi Mungu, lakini kwa kadri ya ubinadamu, bali sio binadamu wa desturi, binadamu wa utume. Wa an'amta alayhi, unaambia amsik alayka zawjak wattaqila, amsik alayka zawjak, aendelea na kana shika usivunje ndoa yako, endelea endelea na stahimili, ila akhir hadith. Hatuko katika kisa kile, lakini kwa Mwenyezi Mungu amempa neema kwa sababu sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo wewe ulioneemesha ni neema kutoka Mwenyezi Mungu. Wacha hivyo, hata tazkia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim, wanaotakasa. Mwenyezi Mungu kamjalia mtume sifa tazkia lillah, balillahu yuzakki man yasha, au sio? Aya inasema balillahu yuzakki man yasha, lakini tumekupa wewe khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha, wewe unakuwa unaombea utakaso kwa Mwenyezi Mungu. Yani hizi katika jumla za neema alizotupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wake. Ukisoma leo al-maqam al-mahmud, asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, alafu pia kama alivyosema walaqad atainaka sab'a min al-mathani, tumekupa saba min al-mathani wal Qur'an al-azim. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu nun wal qalam ma anta bini'mati rabbika, sio wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako mlezi, bimajnun, anamtetea kwamba wewe si mwandazimu kama wanavyokuambia hawa.
Ushahidi mmoja unamtosha wote, na waseme mwendawazimu wewe, Mwenyezi Mungu anatosha kwa shahidi wake. Ma anta bi ni'mati rabbika wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Katika Kauthar hiyo kwamba wewe ujira wako malipo yako yasiyokatika. Watu wanakufa wanaondoka nini, wewe bado utaendelea mpaka siku ya Kiyama, malipo yako yanaendelea. Ma anta bi ni'mati rabbika majnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Kutajwa wewe uko juu ya khuluq zote, basi wewe uko top. Innahu alquran yamshi ala al-ard, khuluq yake khuluqul Quran, kama inavyotaja Qur'ani yanayokatazwa na yanayoambiwa yafanywe, basi Mtume sasa utaona nazo sifa zile. Kwa hivyo wewe sahibu shafaati al-uzma, anta ash-shafi' wal-mushaffi', wewe wa mwanzo tanshaqu biha al-ard siku ya Kiyama, na wewe wa mwanzo utatoka. Na ukitizama kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika ayati zinaendelea kutaja manaqib na sifa zake chungu zima, chungu zima sifa, utazitaja ngapi, utaziwacha ngapi? Lakini ukitizama kama unazungumza masala ya Kauthar, pia tukitizama na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika jumla al-Kauthar khair kathir, anasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abu Huraira kwamba Mtume sasa amesema fudhiltu ala al-anbiya bi sittin, nimeboreshwa mimi na kufadhilishwa mbele ya mitume wengine kwa mambo sita. Utitu jawami al-kalim, nimepewa neno nikisema yenye maana chungu zima, comprehensive meaning, inayotoa maana kadha wa kadha. Wanusirtu birru'b, nimenusuriwa na kulindwa na hofu yoyote. Mtume hajawa na panic kabisa, anaogopa ile hofu shadidi ile abadan. Mwenyezi Mungu amemnusuru na hilo, kwa sababu ukiwaambia innaka biayunina, maana yake uko mbele macho yetu, ndio katika khairu kathiri hizo. Anapomwambia wallahu yasimuka minan nas, maana yake nini? Mwenyezi Mungu anakulinda na watu, maana yake nini? Kwa hivyo utaona kwamba kama anavyosema mwenyewe wanusirtu birru'b, nimenusuriwa na nimekingwa na nalindwa na hofu yote hainifiki. Wahilat liya alghanaim, ngawira nimehalalishiwa, katika khair kathir, Kauthar yenyewe hizo. Wajuilat liya alardhu tahuran wa masjida, nimepewa nimejaliwa ardhi yote iwe ni pahala pasafi na paweza kusujudu nkasali. Wa ursiltu ila alkhalqi kafa, na nimetumwa kwa watu wote mpaka siku ya Kiyama. Wakati watu wengine wanakuwa wakipelekwa mitume kwa kaumu zao, akasema wa khutima biya annabiyun, mimi nikawa ni khitamul anbiya, wa mwisho wa mitume, nimefungiwa mlango wa mitume kwa kupewa utume mimi. Na haya ni baadhi madogo tu tunataja, lakini neema nyingi sana, nyingi sana alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ukichukua maana ausa kuliko kwamba Kauthar ni nahr, ni mto aliopewa, hodhul karim hii ambao kila mmoja atatamani anyeshwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, au kunyeshwa na masahaba. Naam, watu watapeana fursa hii ya kunini kunywisha na watu wakubwa kama hao. Tasimama hapa kwa leo, kesho inshallah tutapitia mbio mbio tena ili tumalize kisa. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.